Huyu kafa ama? Jamani. Masiala na utau mzimu. Wewe. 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 Wewe.
Maina, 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 Maina,
Maina tena. Mimi sio Maina. Vipi, amka. Mimi kazania atani proud, ataniambia ati Hamisa Mobetto. Wewe. Uko salama, upo mzima?
Maina, Maina wangu, Maina.
Ah, mimi sio Maina, hem nyanyuka. Umelala kabisa hapa darajani jamani.
Maisha haya, maisha,
Nyanyuka. Maisha.
maisha ni kupanda na kushuka. Maina wangu simuoni.
Pole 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 pole. Atakuja sasa. Sio vizuri kulala katika sehemu hizi hatarishi eh. Anaweza akapita hapo mamba, kobra. Hem nyanyuka. Twende twende twende. Mwembamba lakini una kilo. Wewe hata Mondi mwenyewe tunamzidi kwa kilo.
Maina.
Maina. Usijali. Umechafuka.
Natangaza kote, hakuna mwanamke atakuja kuwa kama mpenzi wangu mimi, Maina wangu kipenzi.
Hata Zuchu alitangaziwa hivyo hivyo na Mondi. Twende twende baba.
Najua wewe ndo popo mbili za mtu, bila wewe mimi siwezi kuona,
Kama Hamisa Mobetto na Tanasha, twende.
sioni bila wewe Maina, Maina kipenzi. Najua utakuja kwenye maisha yangu, siwezi kukubali ukapotea.
Pole pole.
Najua.
Abonge, toto limefutuka limekuwa kwi kwi.
Niambie.
Aisee, unazidi kukitesa kijiji aisee.
Eh.
Hivi kuna tetesi nazisikia hapa kijijini kama sizielewi.
Maina tumemkuta kajinyonga kwenye mti.
Kisa nini?
Kuna mkaa mmoja hivi mfupi mfupi anaitwa Kifuu. Yule pale sasa yuko kwa ex wake.
Ehe.
Kwa ndo hivyo. Sio nyewe wamegombana nini huko? Tumemkuta kajinyonga, tumeenda kumzika. Shangazi yake naye kapotea, tumuone.
Katoroka.
Bwana akaa naye anamkimbiza huyo Kifuu mwenyewe, nao wamekimbizana na hata tumuone hata sasa hivi yuko wapi.
Oh my God. Kwa hiyo yani demu kafa kisa kifuu.
Eh.
Asa niyo kifuu inakuja kujaje kujaje yani?
We acha tu.
Unajua nini? Mimi mwenyewe nimetoka zangu huko, maisha yamenipiga kinoma. Yaani nimeenda kule uwezi amini ziwani nakuta mitego wadudu tu, baadaye nikute samaki. Sasa angepitia kama mimi kweli si ndo angejinyonga vizuri yule?
Yaani angejinyonga kabisa yani.
Yaani watu wanaona mapenzi wanayasamanisha sana mpaka kufananisha na kifo. Sasa huko ndo naenda kukutana na demu mzimuni au?
Itakuwa.
Aisee, wanasema kwamba mapenzi haya.
Na ugwadu, yani ugwadu umenikaa hapa. Yani kama pilipili inaniwashia hapa mpaka mdomoni. Nataka kusema.
Tuambie tena.
Mnajua kama hapa kwenye hiki kijiji Mainda kajiua?
Ndo nasikia, afu mdada anipa taarifa.
Ngoja nikupe umbea vizuri, nikukudadavulia, yani kama upele nikukune vizuri.
Acha basi. Hem, sikia. Unajua mimi ni mwanaume lakini napenda umbea.
Sio haba. Umbea unalipa. Hata Mange Kimambi mwenyewe analipa na umbea.
Bwana. Haya, niambieni basi.
Sasa ndo hivyo. Mainda kafa. Kaka yake alikopo hataki atembee na nani? Na yule Kifuu. Umeona? Hataki kutembea na Kifuu. Unajua tena mapenzi haingili. Kama Khadija Kopa kamshindwa maana Zuchu, atamweza yeye mdogo wake. Mapenzi matamu mtu asikwambie. Dada kuona vile kataka kupaona mbinguni mapema kisa kaenda kujinyonga.
Hao walivunja miuno ya uzazi nini?
Miuno ya kitandani kiuno kampa mama.
Ah, yule mtoto yule.
Wa kiume.
Bwana.
Hatari.
Kwa hiyo imekuwaje sasa, inaendeleaje huko?
Mainda kajinyonga. Kisa kufumaniwa, kakake alimfumania akampiga yule Kifuu na kwambia mateki nki. Udadasu mwingine. Katika kupita pita zangu harakati zangu nikamkuta Kifuu pale darajani. Sijui unanielewa vizuri shoga yangu na mimi.
Nakuelewa shoga yangu.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri tu.
Namwamsha, wewe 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 umekufa umekufa. Anasema Mainda Mainda. Nikazani mimi atanipaisha kama na Zuchu. Nikamnyanyua ndo tumeenda sasa ndo hivyo kafa kisa Mainda. Sijui unanielewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Yani anaweseka kisa Mainda. Mapenzi matamu mtu asikwambie. Haya jamani, kwa
Wewe
Bwana, mapenzi
hili.
acha.
yanatisha.
Mapenzi matamu hasa ukiwa na kiuno.
Aisee, unajua napenda umbea.
Oye, mimi naondoka bana, ndio hivyo tutaonana.
Haya bwana.
Ah, mtoto unazidi kuwa mtutu tu.
Mwanangu, mimi natoka. Mbona umekaa hapo nasikitika?
Unatoka? Hamna, namuwaza kidogo mdogo wangu. Unajua mdogo wangu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Alafu katika yani nawaza jinsi yani kwa nini Kifuu anafikia mpaka anavuruga familia yetu.
Ndio.
Au ufikirie hilo.
Pole. Pole, sasa unadhani tutafanyaje? Ndio imeshatokea. Hata kuoga hujaoga. Umekaa tu hapa.
Lakini bora ingechukuliwa hatua at least, yani mdogo wangu hawezi kujiua afu Kifuu bado namuona mtaani anatembea tembea.
Sasa unataka kufanya nini? Ni sawa, lakini sasa inabidi tu mengine uyaache. Pole mwaya.
Au wewe haikuumi?
Inaniuma mume wangu. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Ndio kashatuacha wifi yangu. Nilikuwa nampenda.
Unajua yule mdogo wangu wa mwisho. Yaani anajinyonga. Maina mdogo wangu anajinyonga.
Pole basi.
Mimi inaniuma sana, mdogo wangu ni mtoto wa mwisho.
Kubali matokeo sasa, ndo kashafariki, utafanya nini? Unaweza kumrudisha? Pole basi.
Kifuu kweli.
Mimi naondoka baadaye, ila ukaoge. Sawa?
Sawa.